Mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, hana wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaye kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Heri kuwa wawili kuliko mmoja. Ndio maana yoyote aliyeingia hapa yuko peke yake, leo mnakwenda kuwa wawili katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako useme, kuanzia leo sitakaa peke yangu. Ndio maana Mathayo 18:19 anasema, nawaambieni kila jambo wenzenu wawili nchini watakalopatana kuliomba watapewa na Baba yangu aliyoko mbinguni. Mkipatana jambo, Baba anaahidi atawapa. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye mapatano. Ndio maana kama mtu mlipatana muoane, alafu akavunja yale mapatano, ile roho ya kutofanikiwa ndio hiyo aliyopatana alafu akutimiza. Unapatana mtu utamuoa, unapatana mtu atakuoa, baada ya kuona mrefu zaidi ya yule unaanza kulinganisha. Na wengine mko hapa mmeona mtu mweupe mnaanza kuwaza, ngoja nibadilishe hii ili jeusi sana. Ni hatari sana kupatana alafu ukavunja mapatano. Wako watu uliwaahidi lakini hujawahi kutimiza, umevunja mapatano. Kuna nguvu kwenye kupatana, na ndio maana leo tumepatana, mapepo yaliyo juu yetu leo yataondoka katika jina la Yesu. Kuondoa milima iliyo mbele yako haihitaji uwe na kundi, watu wawili tu, na hapa tuko zaidi ya wawili. Haleluya! Lazima mpatane. Hata njiani kutembea na mtu ambaye hampatani hamwezi kufika, lazima mpatane. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajali mapatano. Amen. Seti mbili zinazofanana zinapatana. Ndio maana namba shufwa inatembea na namba shufwa. Tasa haiwezi kutembea na namba shufwa. Wako watu wameoana, huyu tasa, huyu shufwa. Angalia mpaka sasa hivi mnang'oana pua. Nenda uondoe kwenye maisha yako vitu ambavyo haviendani na wewe. Ndio pointi kubwa ya maisha yako, kaviondoe. Watu wasiopatana hawawezi kutembea pamoja, watapita njia hii, hawataweza kufika. Kwa nini? Mungu anaheshimu mapatano. Kuolewa na mtu ambaye hamwendani, hampatani, ni kama kuvaa kiatu saizi 10 wakati wewe unavaa namba 5. Unavaa koti unaliminya, unaliminya kwa sababu hamuendani. Muulize mwenzako, wewe unaendana na nani? Ndio utaona. Amen. Kujua mapatano yenu kwamba yamekubaliwa ni jambo la msingi kuliko yote. Ndio maana Amos 3 mstari wa 3 anasema watu wawili ambao hawajapatana hawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Unakuta wewe kwenye familia unapenda kula sana, lakini yule muoa hataki kula sana. Amen. Anapenda kusali sana, lakini mwenzako hataki kusali sana. Ndio maana anamwambiaga kila siku, kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume, ni vizuri sana kabla hujaolewa au kuoa mkapatana kwenye mambo fulani, kwamba mimi unavyoniona hapa sitaki kusali, mimi unavyoniona hapa huwa ni kila sahani 3, ili mpatane. Sasa mambo mengi yanayowasumbua mlianzisha kwenye familia mlipoingia, ndio maana kuendana ni ngumu. Haleluya, haleluya. Kuna nguvu kwenye mapatano. Anasema heri kuwa wawili. Wewe unaomba na nani nyumbani kwako ambaye mmepatana kwamba utaomba wote? Ukiwa peke yako mnafukuza wachache, lakini mkiwa wawili mnafukuza wengi.
Na ndio maana kuomba usiwe peke yako, tafuta mtu mtakaye kuwa wawili, msaidiane. Ukipata matatizo unamwendea ambaye sio mbea, ambao ukimwambia leo tatizo lako ataliweka moyoni, sio unamwambia leo unalikuta kati kote kwamba kang'olewa pua huyu. Chagua watu ambao mna nia mamoja, kwa mfano mmoja, mko kitu kimoja, kamwambie mambo yako ayatunze. Usiwe peke yako, usiombe peke yako, muwe wawili. Biblia inasema mtu mmoja anafukuza elfu, mkiwa wawili mnafukuza makumi elfu. Tatizo lako muwe wawili, muwe wawili, zaidi ya wawili. Lolote mnalopatana mkiwa hapa, Baba anasema atawapa. Lazima uwe na mwenzako. Ukisikia baridi ya mapepo, anakuja kukutia joto la Yerusalemu, kwamba majini yaliyokupata yatatoka. Anakuambia acha waseme, lakini utavuka. Anakutia moyo. Tafuta watu wa kukutia moyo, sio watu wa kukatisha tamaa. Nenda uondoe watu waliowekwa kukatisha tamaa. Kila unachofanya wao wanakukweza. Patana na watu mnaoendana. Ni kama mimi na maombi ya mlimani. Unaanza kuomba, mtu anasema haya wanaoendaga mlimani sisi ni watu gani? Lazima utafute mtu mnayeendana. Hapo ukimwambia twende mlimani kufunga atakusikiliza. Sasa hivi nimefurahi, mmeanza kupita hapa, mnaenda mlimani kuomba. Manake nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kuwa kubwa. Mnaanza kutenga muda na Mungu. Haleluya. Sasa haiwezi kutembea na namba shufa. Na ndio maana Marko 9:23 anasema ukiamini mambo yatafanyika. Lakini Mwanzo 11 mstari wa 6, Mungu alipoangalia chini akaona jamaa wanajenga mnara. Kwa lugha moja wakapanga, wakaazimia kwamba tutajenga mnara kwa pamoja mpaka tufike mbinguni ili jina letu liweze kusikika. Tatizo la Mungu kuharibu lugha yao haikuwa ni kwa sababu waliungana, ila wao walitaka kujenga mnara ili jina lao litukuzwe, wakati Mungu anataka jina lake litukuzwe. Chochote unachofanya kama kina sura ya kujenga jina lako kitakufa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Inabidi watu wamsikie Yesu, wasikie matendo yake, sio akusikie wewe. Sasa hivi tuko tunataka kujenga nyumba ya wageni. Kama tunataka kujiinua sisi, ile nyumba Mungu hawezi kuruhusu. Na ndio maana ukiwa kwenye maombi, Bwana alipoangalia chini akaona wana umoja, wanataka kujenga mnara. Na ni kweli waliazimia kwa pamoja kwamba watajenga mnara. Mungu akachafua lugha zao. Na mimi leo nataka nitangaze, waliokaa vitako na kusema mitaani, Bwana anakwenda kuchafua lugha zao katika jina la Yesu. Watu wanne wakaenda kupanga, wakasema kwa pamoja, huyu tumbebe tumpeleke kwa Yesu. Wakatoboa dari. Waliungana. Ni wangapi mnawafahamu huko mitaani hawatembei, lakini hamjawahi kuungana kama familia mkaita watumishi wakaomba? Ni wangapi mnawafahamu wako huko mitaani wana matatizo, wengine wanauma vichwa, wengine wanauma miguu. Kwa nini ndugu zake wasiungane wakasema tumpeleke kwa mtumishi yule atamwombea atapona? Kwa nini msiungane? Shetani anawapa mawazo ili muungane kwenda kwa mganga, lakini anaondoa mawazo ya kuungana moja kwenye maombi. Leo nataka nitangaze, wanaoungana kupeleka kwa mganga, hayo mambo yao yataharibiwa leo hii. Hayo mambo yao yataharibiwa leo hii. Weka makofi kwa Bwana aliye hai. Kuna nguvu kwenye kuungana. Ndio maana watu wanne waliungana, wakasema huyu mgonjwa tumpeleke. Wakafanya maamuzi magumu katika jina la Yesu. Wafalme wa Pili 7 mstari wa kwanza hadi wa 11, wako wakoma wanne waliungana kwa pamoja, wakasema, walikuwa wana njaa wajara, lakini wakoma. Wakasema tukikaa hapa tutakufa, bora tuungane twende kwenye jeshi la Washami, wakituua tuue, lakini tuwaende. Wakaamua. Ukitaka sasa hivi uingie kwenye kitabu cha historia, fanya maamuzi ambayo watu wengi ukiwaambia watasema eh. Ndio maana akawaambia amueni leo mtakayemtumikia. Mwambie jirani yako, kama unataka kuingia kwenye kitabu cha historia uwe mtu wa maamuzi. Basi wewe unakaa na mtu kila Siku ngumi, kila siku ngumi, kila siku ngumi. Sikio la kwanza amelitoa, jino la 36 amelitoa. Sasa nataka kung'oa jicho. Uko pale, uko pale. Kila ukiondoka unafika hapa. Unawaza, niende wapi? Sina hata mtaji, unaamua kurudi. Wewe kwa nini umerudi? Watoto. Kumbe una hela. Hutaki kufanya maamuzi. Mwambie jirani yako, kuanzia leo Mungu akusaidie uweze kufanya maamuzi.
Kuanzia leo Mungu akusaidie uweze kufanya maamuzi.
Itakusaidia sana. Wangapi wako tayari leo hii kumpa Yesu maisha? Simama kwa miguu yako.